Biashara alichoongea ni sahihi kwamba haya mambo yamekuwa yakitokea tangu huko nyuma mpaka leo, lakini tulikuwa tukiendelea na jitihada za kutafuta namna ya kumwondoa huyu mtu ndani ya soko. Tumewahi itisha mkutano ambao uliitishwa, tukamuita mwanasheria ambaye alikuwa ni Masawe, Mheshimiwa Diwani Mponza alikuwepo. Tukaitisha ule mkutano na wananchi waliitikia kwamba tumtoe, lakini mwanasheria alikuja akakataa, akasema hili jambo haliwezekani. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara na viongozi wa soko hatukuwa na namna nyingine ya kuona mwanasheria amekataa kumtoa na
Kwa hiyo mkawa mnaruhusu watu tu waendelee kuonewa. Mlichukua jitihada gani?
kwa hiyo mpaka sasa watu walikuwa wanaendelea mpaka
Mlichukua jitihada gani?
jitihada tuliyochukua ni hiyo ya kumtoa sokoni, lakini mwanasheria alitukataa.
Yupo sokoni hayupo?
Yupo sokoni mpaka sasa.
Sasa msaada mliutoa? Kwa sababu mimi mwenyewe nashangaa, wanaume wote hao wanasumbuliwa na mtu mmoja, yaani wote hao wanaume mpo zaidi ya robo tatu anawasumbua mtu mmoja. Alafu mimi nilijua kwa ishu kama hii ilibidi hata muwe mmejiuzuru msiwe viongozi, kwa sababu mnashindwa kusimamia haki za watu. Afisa biashara uko wapi? Nenda pale. Hilo jambo unalifahamu?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, barua ambayo tumeipokea ilikuwa ikihusiana na swala zima la malalamiko kuhusu uchaguzi.
Sio Swaumu.
Yalikuwa yakilalamikiwa pamoja na Swaumu akiwemo ndani.
Mkachukua hatua gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa swala la uchaguzi tukawa tumemwomba Mheshimiwa diwani aweze kutusaidia
Achana na uchaguzi, Swaumu.
kwenye hizo kesi ambazo zote zilizokuwa zikielezwa pale ofisini kwangu sikupokea, ila mtendaji wa kata na taarifa zote.
Umeniambia barua ilivyokuja ilikuwa na hilo jambo, mlichukua jitihada gani?
Ni swala la uchaguzi mheshimiwa.
La Swaumu alikuwepo.
Swaumu yeye ndio alikuwa analalamika kwamba watu wa soko.
Barua aliyoleta ni Swaumu, sio Hawa.
Barua ya Hawa sikuipokea, nilipokea barua.
Hiyo barua mlipeleka halmashauri gani?
Hizi lakini na kwa
Mlimpa nani? Nakala yenu si mnayo? Ofisi ya soko iko wapi?
ya soko iko hapo.
Aya, katibu kalete hiyo barua. Najua mnayo kwenye faili. Nenda kachukue. Sitaki kudanganywa hapa. Ehe, mama sema, shida ilikuwa nini ukafukuzwa hapo sokoni?
Walioniambia niondoke ni uongozi wa soko
Sababu?
kwamba nina makosa hayo matatu.
Kwa hiyo viongozi wa soko walipokea maelekezo ya Swaumu.
Walipokea.
Majengo oye! Majengo oye! Dr. Samia oye! Viongozi, kwanza mjue mmefeli uongozi. Mimi ni mkweli na sipendi kumung'unya maneno kwenye mambo ya msingi. Yaani uongozi mmefanya nini? Mmefeli. Kwa sababu mmeruhusu Watanzania wa Tunduma wanyanyaswe na mtu mmoja kwa interest zake. Hawa watu wote nyuma yenu hao, kila mmoja analalamika Saumu. Tulianza naye pale chini Kaloleni, tumekuja hapa kesi ni ile ile. Huyu mama kweli alinipigia simu, sijawahi kumuona. Na niwaambie hapa, hakuna Mtanzania mwenye haki kuliko mwingine. Viongozi wa soko, we nani, afisa biashara, mtoeni sokoni huko. Mnielewa vizuri? Mtoeni sokoni. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Majengo oye! Majengo oye! Naomba mnisikilize. Mwenyekiti wa soko, wewe ni baba, umezaa watoto. Hivi watoto wako wangekuwa wananyanyaswa, wewe mwenyewe ungekubali? Kwa nini mnashindwa kusimamia haki za watu hapa? Katibu wa soko uko wapi? Wewe makamu mwenyekiti uko wapi? Kwa nini mnashindwa kusimamia haki hapa? Tusirudie kufanya hiki kitu kinachoendelea hapa. Mwanasheria halmashauri uko wapi?
Nenda pale. Hawa watu wana kesi, mimi nakutuma wewe, simamia kesi yao. Nenda ukasimamie kesi yao, tuone nani ndani ya nchi hii ana nguvu ya kufanya chochote mtu yoyote hapa. Linda haki za watu. Hawa wangekuwa mama zetu waliotuzaa tusingeruhusu wafanyiwe hivi. Kwa nini Watanzania wengine wafanyiwe hivi? Hili jambo lisiruhusiwe hapa. Na afisa biashara na kuwaelekeza hapa, huyo mama arudi sokoni kesho, tafuta eneo mpe.